Hivi unaujua mkoa namba 1 kwa uchawi Tanzania? Najua utasema ni Sumbawanga kwa sababu kuna neno wanga au kwa sababu kuna mtu alikusimulia kuhusu Sumbawanga. Kumbe hujui tu, ipo mikoa ya Tanzania ambayo kuna uchawi balaa. Kule ukilengwa tu kuisha habari yako. Mkoa namba 1 na mkoa namba 2, kule nyumba hazijengwi na watu, zinajijenga zenyewe. Na hii ni mikoa 13 ambayo inatisha kwa uchawi Tanzania. 13 ni mkoa wa Njombe. Ukiwa Njombe kuna sehemu inaitwa Lugalo. Sasa ukiwa Lugalo kuna uchawi hatari wa kutumia mizinga. Yaani kuna mtu anatumia mzinga kuwafuga watu kama ambavyo wanafugwa nyuki. Bado inasemekana kwamba Njombe ipo miti ya kijivu ambayo inamilikiwa na watu kama ambavyo wewe unamiliki ng'ombe na mbuzi, na miti hii ina nguvu za ajabu kiasi kwamba ukimchezea mtu ambaye anamiliki mti huu wa kijivu, basi mtu huyo ana uwezo wa kukugeuza au kukufanya chochote. 12 ni mkoa wa Kagera. Ukifika mkoani Kagera, ulizia sehemu ambayo inaitwa Buzi au Kimwani. Stori zake utazipata. Inasemekana sehemu hizi ni kawaida sana kumshuhudia mtu akichukuliwa mzima na kwenda kufanywa msukule, na inadaiwa kwamba wachawi wa Kagera wanajua kuchezea maji balaa. Rafiki yangu mmoja kutoka Kagera aliwahi kunisimulia kwamba aliiba chenza shambani kwa bibi, na bibi yule akatangaza kwamba ikiwa mwizi hatojitokeza ndani ya masaa 2 basi atamtia ujauzito wa miezi 8. Just imagine. 11 ni mkoa wa Iringa. Ukiwa Iringa kuna sehemu inajulikana kama vile Mufindi. Mufindi kuna matukio ya kustaajabisha sana. Huku Mufindi radi inatengenezwa na kuuzwa kama bidhaa nyingine za kawaida, lakini pia wachawi wa Iringa hutumia mifupa ya wanyama wa mwituni kama vile simba na fisi, na inasemekana kwamba bado Iringa michezo ya kutumiana simba na fisi nyumbani ni jambo la kawaida, hasa hasa Mufindi. Namba 10 ni mkoa wa Kigoma. Sehemu maarufu kwa uchawi mkoani Kigoma ni Uvinza, kule ambako wanachimba chumvi kwa sana. Wengine tunatumia chumvi ili kula chakula, lakini mabingwa wa Uvinza wenyewe wanaichezesha chumvi katika mambo ya kichawi, kiasi kwamba mtu ana uwezo wa kuitumia chumvi akakuharibia ndoa yako ama akakutia nuksi ambazo ni za kudumu. Kigoma pia upo uchawi wa kivuli ambao unatumika kumfilisi mtu. Hata kama wewe ni bilionea, watu wa Kigoma wana uwezo wa kukufilisi ukawa kapuku kama mimi na yule. Namba 9 ni mkoa wa Pwani. Sehemu maarufu kwa uchawi mkoani Pwani ni Kibiti. Huku Kibiti wachawi hutumia nguvu ambazo zinapatikana usiku kufanya maajabu, lakini pia wachawi wengi wa Kibiti hujigamba kwamba wana uwezo wa kumrudisha mtu ambaye amekufa kwa kutumia dawa za misumari, na ukimuuliza mtu yeyote ambaye amesomea Pwani atakwambia ni kwamba wakati wa usiku wanafunzi wengi wanasema kwamba huwa wanaona milango ya nyumba ikifunguka na kujifunga yenyewe, na baadhi ya wakazi wa Pwani wanakiri kwamba zipo nyota zenye mwanga mweupe ambazo hutumika kuvuta roho za watu waliotoweka kwa uchawi. Usipeleke uchawi wako wa shilingi 100 ukidhani utatisha, Pwani watakucheka. Namba 8 ni mkoa wa Mara. Ukiwa mkoani Mara kuna sehemu iitwayo Seronera.
Hii inajulikana kwa uchawi hatari. Ukiwa kule Seronera, majini ya mtoni yanajulikana sana kwa kurudisha wafu na kufanya wahusika kuwa na nguvu za kichawi ambazo huitikisa jamii nzima. Lakini pia wachawi kutoka mkoani Mara wanatumia mashoka ya kichawi ambayo yanawawezesha kutawala hali ya hewa, na inasemekana kwamba wachawi hawa wana uwezo wa kusababisha ama kutengeneza mvua ikiwa wanataka kulipiza kisasi kwa mtu ambaye ni adui, na matokeo ya kisasi hichi ni mafuriko na maafa makubwa. Namba 7 ni mkoa wa Arusha. Hapa usiwaze sehemu nyingine zaidi ya sehemu iitwayo Longido. Longido, wachawi wanadaiwa kuwa wana uwezo wa kutawala na kutumia wanyama wa mwituni kama vile swala na mbuzi pori, ambao wanyama hawa wana madhara makubwa ikiwa watatumwa kwa adui. Huku pia Longido kuna hadithi za watu ambao wanaingia misituni na kurudi wakiwa wamezivua nyuso zao za kawaida na kuvaa nyuso nyingine za kichawi wakati wa maadhimisho ya mila za kichawi. Na watu wanakiri kwamba huwa wanawaona mbuzi wakiwa na mikono ya binadamu, lakini pia wakiwa na macho makubwa yenye kutisha. Aisee, Arachuga sio wadudu tu, mpaka uchawi wanaoweza balaa. Namba 6 ni mkoa wa Mbeya, na sehemu maarufu kwa uchawi mkoani Mbeya ni Ilembo. Ukiwa Ilembo, ipo hadithi ya ajabu sana ya mchawi maarufu aitwaye Mchawi wa Ilembo. Huyu mchawi anajulikana kwa kuwatumia mapepo na majinamizi watu akiwa mbali kwa kutumia vipande vya miti ya kichawi akiwa kwake ndani huko Ilembo. Huyu sio mchawi kama uliowazoea kwamba ili akuroge ni mpaka akushike unyayo au azishike nguo zako. Huyu mchawi wa Ilembo akishaambiwa tu ni sehemu gani ulipo, basi hata kama ni Marekani ni lazima akugonge tu. Namba 5 ni mkoa wa Singida. Ukiwa Singida, kuwa makini sana endapo ukiambiwa sehemu uliopo inaitwa Ikungi. Hapa Ikungi unaweza kusalimiana na mtu ukidhani ni mtu, kumbe ni mnyama, au ukamwona mnyama ukidhani ni mnyama, kumbe ni mtu. Unaambiwa kwamba wachawi wa Ikungi Singida wana utaalamu wa kujifanya wanyama kwa kipindi fulani cha masaa kadhaa. Sasa wewe endelea kudhani kwamba Singida kuna pisi kali za Kinyaturu na Kinyiramba, na wakati pisi nyingine za Singida zina uwezo wa kugeuka na kujifanya nyau. Namba 4 ni mkoa wa Tanga. Najua utasema Tanga uchawi uko Pangani. Ndugu yangu, pole sana. Sehemu maarufu kwa uchawi mkoani Tanga ni Korogwe. Wachawi wa Korogwe hawatamaniki kabisa, na hawa wanao uwezo wa kutumia tumiti tudogo wakachanganya na mafuta wakakuhamishia jinsia au wakakufanya uamke ukiwa Rwanda, na wakati kwenu sio Rwanda bali kwenu ni Tabora. Hawa sitawasema sana, maana habari zao wachawi wa Korogwe mpaka magazetini wanazo. Namba 3 ni mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga ni mkoa maarufu katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Mkoa huu wa Shinyanga ni mkoa wa Wasukuma na Wanyantuzu. Sasa hadithi zinadai kwamba Kahama upo uchawi wa nyota za damu ambazo huwa zinaleta madhara makubwa kwa wale wanaotaka kujifanya ni wasasa na kuzikiuka mila za kale. Kuna sehemu Kahama inasemekana yanaishi majini ambayo huwakamata na kuwafunga mikono watu wasitoke. Hii ni tahadhari endapo utafika Kahama stendi. Ukiwa sehemu yoyote ile ya Kahama, ndugu yangu, kuwa mtulivu tu mpaka utoke hapo.
Vinginevyo jini litakung'ang'ania usitoke, labda mpaka itolewe kafara kutoka kwa mchawi mkuu wa Kahama kutokana na utundu na ubishi wako. Mkoa namba 2 ni mkoa wa Dodoma. Nikisema Dodoma, usikimbilie kuliwaza bunge au Ikulu. Ipo sehemu Dodoma inaitwa Mpwapwa. Huku Mpwapwa kuna matukio ya kustaajabisha mno. Inasemekana ikitokea bahati mbaya kwako ukapotelea Mpwapwa usiku, alafu ukajichanganya ukasema ngoja nilale chini ya mti, ndugu yangu, jiandae kwa mengi, ikiwemo kwamba tunaweza tusikuone tena. Kijiji cha Mpwapwa kila siku usiku roho za wafu husikika zikipita huku zikifanya mazungumzo na wachawi kwa lugha za kichawi. Sasa jichanganye zikutane na wewe. Na kutokana na hadithi za zamani ni kwamba mkoani Dodoma kipo kipindi ambacho mvua hunyesha, alafu mvua ikikucha watu wanakuta nyumba zao zimejijenga upya zenyewe bila mtu yeyote kuhusika hata kidogo. Najua mpo mnaosubiri nipataje Sumbawanga, lakini mimi sijapataja. Basi kwa ajili yenu ninyi nauleta mkoa namba 1 kwa uchawi Tanzania. Huu ni mkoa wa Rukwa, na wala sio Rukwa kwingine, bali ni Rukwa Sumbawanga. Nimejitahidi sana kuwakwepa Sumbawanga, lakini nilipokumbuka mziki wa ndumba za Sumbawanga nikasema kuliko waje wanifanyie kitu kibaya ndipo niwataje, wacha niwape haki yao. Ndugu yangu, Sumbawanga ni wachawi balaa, tusidanganyane. Mikoa yote niliyotangulia kuitaja hakuna uchawi ambao Sumbawanga hauwezekani. Sumbawanga sio radi wala sio misukule na wala sio kupaa, bali Sumbawanga hata kuligandisha gari angani wanaweza. Hadithi za kutisha zinaonyesha kwamba nyumba nyingi katika mji wa Sumbawanga zinaweza kujijenga zenyewe bila kuwepo na mkono wa mtu. Natumai orodha umeipata. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.